Mimi ni mjasiriamali, naitwa Bernard Makachia. Ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Chabri Energy Company Limited. Ni kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji wa kuni smart. Anzisha kampuni mwaka 2020 ya kutengeneza kuni mbadala zitokanazo na taka kavu, taka za mimea. Kwa mfano, pumba ya mbao ambayo inapatikana kwa wingi, pumba ya mpunga, maganda ya karanga na mimea mingine yote tunazikausha, tuna process vizuri, hatimaye tunapata kuni kama hii. Kuna watu wengine hawajai gusa hii kuni, sijui ni Teachers Training College TTC wanatumia hizi kuni zetu. Shule zote za Montessori hapa Mwanza wanatumia hizi kuni zetu, na shule nyingi zingine ambazo kwa sasa takriban miaka mitatu minne wanatumia kuni smart. Sasa nianze kwenda kubadilisha miundombinu yako. Tukienda kwenye gesi ambao pia tunaenda haina shida, tunafanya energy mix. Lakini kwenye majiko yetu haulazimiki kubadilisha lile jiko, unaendelea na jiko ambalo unalitumia, na shule nyingi na taasisi nyingi wana hayo majiko. So kama nilivyosema, tunatumia taka kilimo, taka misitu kutengeneza hizi kuni, na nawakaribisha kwa kweli, usiondoke Mwanza kabla hujatutembelea Kisese ili uone jinsi tunavyotengeneza hizi kuni. Naomba slide ya pili. Hiyo picha tu hapo hapo hapo. Ndugu wajumbe, hii picha inakuashiria nini? Naam?
Uharibifu wa mazingira.
Uharibifu wa mazingira. Okay?
Leo iko hivi, kesho itakuwa hivi.
Naam.
Nasema kwamba leo iko hivi, kesho tutakuwa hivi. Na kwenye mti pale tunaona majani, lakini tusipokuwa makini, kesho tutakuwa kama tunavyoona jangwa.
Tusipokuwa makini kesho itakuwa ni jangwa. Hebu nipa maneno yaliyowekwa hapo chini. Hizi kuni kiwandani tunauza kilo moja shilingi 500. Kilo moja ina uwezo wa kupika mlo kwa watu 10. Kwa shule ambayo ina wanafunzi 300 ya kutwa wanatumia tani moja kwa mwezi. Ikiwa shule hiyo ni ya bweni wanatumia tani 2, wakishaanza kupata uzoefu vizuri ni tani 1.5. Kwangu mimi niseme tu kwamba jambo moja la msingi ambalo linafaa kutendeka, kwanza ni elimu. Watu wahamasishwe vya kutosha kuhusiana na nishati safi. Hilo la kwanza. La pili, katika matamko au matamshi ya serikali na hususan wanasiasa, ni vizuri kuweka wazi kwamba nishati safi sio gesi tu. Kuna nishati zingine, kuna umeme, kuna sola, kuna ethanol, kuna hizi kuni smart. Kwa sababu mara nyingi changamoto moja tunayokumbana nayo ni tunapoenda katika taasisi mbalimbali, watu wanasema sisi tumeagizwa tutumie gesi. Sasa gesi haiwezi ikakidhi mahitaji ya kila mmoja. Kuna wengine wangetaka kupika na nishati mbadala, lakini wanajikuta kidogo wamekuwa restricted kwamba wao katika tafsiri zao wanaona ni gesi tu. Tupo hapa kuwaelimisha wananchi wafahamu kwamba nishati safi sio gesi tu, kuna nishati zingine.